Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameikabidhi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi nyumba 103 zenye gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa ajili ya makazi ya maafisa na askari wa Wizara ya Uhamiaji nchini zilizojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC katika eneo la Iyumbu jijini Dodoma, ikiwa ni utekelezaji wa uamuzi uliotolewa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli. Baada ya kukabidhi nyumba hizo, Waziri Mkuu alisema kwamba makazi hayo yawe chachu kwa maafisa na askari wa idara ya uhamiaji nchini katika kutambua wajibu wao wa kutoa huduma iliyo bora na inayokidhi matarajio ya wateja ambao ndio waajiri wao. Akikabidhi nyumba hizo hapo jana, Waziri Mkuu ametoa wito kwa Shirika la Nyumba la Taifa kuendelea na kazi nzuri ya ujenzi wa nyumba za makazi pamoja na biashara, kwani lengo ni kuliwezesha Shirika la Nyumba la Taifa kuwa mwendelezaji miliki mkuu. Wakati huo huo, Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kuipongeza idara ya uhamiaji kwa kuimarisha ulinzi na usalama wa mipaka pamoja na kufanikisha maboresho mbalimbali katika vile uhamiaji mtandao, ambapo hivi sasa huduma za passport, vibali vya ukazi, visa, usimamizi na udhibiti wa mipaka vinafanyika kwa njia ya kielektroniki. Awali, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala ameishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kuwezesha idara ya uhamiaji kupata nyumba 103 za makazi kwa ajili ya maafisa na askari wa uhamiaji, kwani hatua hiyo ni kielelezo cha vipaumbele vya serikali katika kuboresha makazi ya askari kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi kwa ujumla. Alisema upatikanaji wa nyumba hizo utasaidia maafisa na askari wa idara ya uhamiaji kuishi katika maeneo yao maalum badala ya ilivyokuwa hapo awali ambapo walilazimika kutafuta nyumba za makazi uraiani. Sambamba na hilo, itasaidia kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu, kwani itakuwa ni rahisi kuwapata askari walio katika eneo moja mara watakapohitajika. Makabidhiano hayo yameshuhudiwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, Mkurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa Dr. Maulidi Banyani, pamoja na Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mary Makondo na maafisa wengine wa serikali. Mtazamaji, hayo ndiyo tumekukusanyia kutoka kule makao makuu ya nchi ya Tanzania, Dodoma, ambapo tumearifiwa kuhusiana na makabidhiano ya nyumba 103 ambazo zitasaidia maafisa na askari wa idara ya uhamiaji. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Vile vile usikose kubonyeza alama ya kengele, kwani hiyo itakupa taarifa wakati wote.